Mkuu wa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, Ndugu Lauter John Kanoni, amesema ubora wa ufaulu katika upimaji wa kitaifa wa mwaka 2023 mkoani Mtwara umeimarika zaidi ukilinganisha na mwaka 2022. Hayo ameyasema siku ya Februari 24 mwaka huu alipokuwa akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed katika hafla fupi ya kumwaga aliyekuwa afisa elimu mkoa wa Mtwara na kumkaribisha afisa elimu mpya wa mkoa huo, hafla iliyofanyika Ndanda mkoani Mtwara. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida.
Nimeelezwa pia kwamba ubora wa ufaulu katika upimaji wa kitaifa wa mwaka 2023 umeimarika zaidi ukilinganisha na mwaka 2022. Ndugu viongozi wa elimu, leo tunakutana hapa kwa ajili ya kumwaga kiongozi wetu Mwalimu Kiduma S. Mageni ambaye ametumika katika mkoa wa Mtwara kwa takriban miaka mitatu sasa, na kwa kweli ameacha alama kubwa katika sekta ya elimu. Lakini pia tunapata fursa ya kumkaribisha kiongozi wetu Mwalimu John S. Lupenza, anachukua nafasi hii na kuvaa viatu vilivyoachwa na mtangulizi wake. Ninafahamu kuwa mkoa umefanikiwa katika maeneo kadhaa ya kielimu, hasa kwa kuchagizwa na uadhimishaji wa Juma la Elimu Kimkoa ambalo wote tumeliongelea hapa. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kwanza, ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya darasa la saba umepanda kutoka asilimia 75.62 hadi 79.11 kwa mwaka 2023. Kidato cha nne kutoka asilimia 88.63 hadi asilimia 92.42. Aidha, ubora wa ufaulu kwa maana ya daraja la kwanza mpaka la tatu kwa kidato cha nne na sita umepanda. Kidato cha nne kutoka asilimia 29.86 hadi 34.84 na kidato cha sita kutoka asilimia 99.85 hadi kufikia asilimia 100. Hii ni hatua kubwa sana inayotokana na mpango huu.
Kiniamsha hata usingizini saa 7, ukweli kabisa. Ukaniuliza mwenyekiti wa TANECU anaitwa nani? Nakwambia. Na sitawasahau kwa muda mrefu sana. Mwenyekiti wa MAMCU anaitwa nani? Nakwambia. Wamekuwa na mchango mkubwa. Hivi vyama vya ushirika, unajua kuelewa na kuamua kuchangia resource. Watu wengi tu wana hela, taasisi nyingi tu zina hela. Kwa hiyo mimi wakati Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya naaga, naomba kuwashukuru sana MAMCU na TANECU. Kwa kweli nawakumbuka sana. Nitakapofika kule, na mwenyekiti wa TANECU alipiga simu kwa mkuu wa mkoa kunisemea vizuri, mwambie namshukuru sana kwa sababu niliambiwa, mwambie namshukuru sana. Na kwa hiyo ninamwambia ambia, namwambia ambia, na ili kama inawezekana vile vyama vya ushirika vilivyo kule na kule, na kama itabidi kuja kujifunza huku tutakuja, au kama tunawakaribisha mje kule mtufundishe, tutafanya hivyo. Lakini kwa kweli mmekuja muhimu sana MAMCU na TANECU. Siwezi kuwataja wote, lakini naomba niwataje SDA Lupenza, huu mkoa wanafunzi ni wachache, kwa hiyo kwenda Tabora na hizo timu mabasi mawili, uende mpaka Dar es Salaam, mlale Jitegemee, njiani wanakula wanafunzi, mkifika Jitegemee mlipie malazi, mlipie chakula, mwamke tena asubuhi mchukue basi mengine mawili muende Tabora, mfanye hivyo na mrudi, alafu tena na UMISETA. Lakini afisa elimu wa mkoa nilipokuwa pale mkoani, nilikuwa na timu ya walimu, nilikuwa nafanya nao kazi, tulikuwa tunafanya nao kazi sana wale walimu vijana. Nimemwona mzee wa tai yuko hapo, yuko wapi? Anapenda sana kuvaa tai yule. Na wenzio kwa kama wapo. Ninawashukuru sana. Kwa tunafanya kazi kubwa sana na nyeti, lakini hakukutokea tatizo lolote mpaka nimefanikiwa kuondoka kwenda Mbeya salama. Ndugu zangu, nawashukuru kwa zawadi.
Uwezeshaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatutakuwa na maajabu ya kufanya. Kwa hiyo niwaombe watu wa vyama vya ushirika muendelee kutubeba. Wakurugenzi ndio walezi wetu wa kwanza na ndio waajiri wetu, naomba muendelee kutubeba. Tumeanza uandikishaji na mimi nimepokea uandikishaji, tunaendelea nao. Sasa hivi uandikishaji wa shule za msingi kwa darasa la kwanza tuko 104%. Hii ni kazi ya ushirikiano na msukumo wa wakuu wa wilaya na wakurugenzi na sisi watendakazi kwenye maeneo yetu ya kazi.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.